Karibu tena mtazamaji, na nikufahamishe tu kwamba kesho tarehe 15 mwezi Agosti mji wa Eldoret utatawazwa kuwa jiji la tano nchini Kenya. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Lois Wangoi kutoka kaunti hiyo Uasin Gishu atujuze mengi. Lois, tupatie dondoo kamili kuhusiana na siku ya kesho.
Asante sana mwenzangu Frida. Ni usiku ulio na msisimuko aina yake, maana ndo mkesha wa siku ambayo wana Eldoret watakuwa wanavuka daraja kutoka kuwa mji mdogo hadi kuwa jiji kuu. Ifahamike hapo kesho, ikiwa ni Agosti tarehe 15, mji wa Eldoret utakuwa unatunukiwa hadhi ya kuwa miongoni mwa miji mikuu na sasa itafahamika kama jiji kuu la Eldoret. Hafla hiyo inatazamiwa kuweza kuongozwa na gavana mwenyeji Jonathan Bii ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba siku hiyo inakamilika. Ni kwamba mtazamaji wangu, imekuwa ni safari kuanza mwaka wa 2021 pale gavana wa hapo nyuma Jackson Mandago alipoanzisha ndoto hii. Imekuwa ni safari ambayo mrithi wake Jonathan Bii vile vile ameipa kipaumbele, na ndio minajili siku ya kesho mji wa Eldoret unatunukiwa hadhi na kuwa jiji kuu. Mgeni wa heshima, mtazamaji wangu, inatazamiwa kuwa Rais William Ruto ambaye atafika katikati mwa mji wa Eldoret kuongoza shughuli hiyo. Pengine nitaje, tuko katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Eldoret. Ni miundo misingi kama hii, mtazamaji wangu, ambayo imepiga jeki jitihada za eneo la Eldoret kuweza kuvuka daraja na kuwa jiji kuu. Miundo misingi mingine ambayo tunajivunia hapa ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Moi MTRH iliyoko katikati mwa mji wa Eldoret. Katika sekta ya elimu, mji huu hujabaki nyuma. Hapa tuna vyuo vikuu vya kitaifa vya serikali pamoja na vile vya kibinafsi, wengi wakijivunia chuo kikuu cha Moi ambacho kilianzishwa katika miaka ya hapo nyuma, lakini kimeshikilia mkondo wa kwanza katika safari ya maswala ya masomo hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Tukiangazia upande wa kilimo, ni kwamba kaunti ya Uasin Gishu ni miongoni wa kaunti ambazo huchangia pakubwa chakula ambacho mtazamaji wangu wewe huandaa hapo kwako nyumbani. Tunasema hapa ni food basket, na ukifika utapata wakulima wa hadhi ya juu kutoka juu hadi wale wa pale chini. Kando na hilo ni kwamba masuala ya michezo yameweza kutia fora sana hapa nchini. Mtazamaji wangu, hayo ni mambo tu ambayo yamechangia pakubwa mji huu kujiandaa kwa sherehe ya hapo kesho. Pengine nimpishe mwanahabari mwenza John Macharia aweze kutupa taarifa kwa kina zaidi, aweze kupekua safari hii ilianza wapi, imefika wapi na inaelekea wapi. Hii hapa taarifa yake.
Ukiwa na idadi ya zaidi ya watu nusu milioni, Eldoret utakuwa mji wa tano humu nchini wenye idadi kubwa ya wakazi, hii ikitimiza mojawapo ya masharti ya kupandishwa cheo kwa mujibu wa kifungu cha 184 cha maeneo ya mijini na sheria ya jiji.
Historical moment where we want to elevate our municipality Eldoret to a city status. First, we've seen it grow economically.
Eldoret inachukuliwa kuwa mojawapo ya miji inayokuwa kwa kasi zaidi nchini Kenya, huku ikijivunia miundo msingi mbalimbali kama vile uwanja wa ndege wa kimataifa, barabara, taa za usiku, miongoni mwa mengine mengi.
Now that we have Eldoret International Airport in our county, that really makes it easy for business people.
Aidha, jiji hili pia linajivunia vyuo vikuu kadhaa vya kitaifa ikiwemo Chuo Kikuu cha Moi, cha Eldoret miongoni mwa vyuo vingine.
This is a farmer's town because we've seen farming in this region as the key economic activity. We are the county that feeds Kenya. And the reason why we pride ourselves on this is because the climate that we have, they say is the best climate in the world.
Inadaiwa kwamba kikundi cha wakulima wajulikanao kama Boers ambao walikuwa wakikimbia utawala wa Uingereza huko Afrika Kusini mwanzoni mwa miaka ya 1900 waliangusha kasha kubwa la pesa, na kwa sababu lilikuwa zito sana kuliinua tena, waliamua kujenga ukuta kulizingira kasha hilo. Na hivyo ndivyo Farm 64 ambayo sasa inajulikana kama Eldoret ilipata benki yake ya kwanza.
Zaidi ya miaka 100 baadaye, Eldoret ni kitovu kikubwa cha biashara na kutawazwa kwake kuwa jiji kumeibua msisimuko mkubwa miongoni mwa wakazi.
Tumefurahia sana sana Eldoret kuwa city ya tano.
So I think us becoming a city will bring a lot of benefits. We'll also have very many people coming to do business.
Macharia Mbugua, NTV, Eldoret, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Muda wowote kufikia sasa, mtazamaji wangu, ni kwamba timu ya michezo ya Olimpiki iliyowakilisha nchi ya Kenya nchini Ufaransa inatua muda wowote katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Eldoret. Hapo kesho Rais William Ruto atakuwa mwenyeji wao, na pengine baada ya mankuli ya asubuhi wataweza kuungana nasi tunaposherehekea mji wa Eldoret kuwa jiji kuu. Kwa sasa, Frida, tunaendelea kuupamba mji wa Eldoret kwa tabasamu, ikiwa ni ishara ya hamu ya hapo kesho ya kutoka kuwa mji mdogo hadi jiji kuu. Kwako Frida.
Na asante sana.